Inasema hivi 30:32
Inasemaje? 14:32.
inasema, na roho za manabii
Inasemaje? Na roho za manabii
huwatii manabii,
safi. Simama. Kumbe roho za manabii huwatii nani?
manabii
Kwa hivyo manabii wote ndani ya Biblia wanafanana. Kwa hivyo tukiona Awori hafanani na manabii wa Biblia, atakuwa nabii wa nini?
wa shetani,
Atakuwa nabii wa nani?
wa shetani.
Na wacha nikuambie kitu moja, nabii wa Mungu hanyoshewangi mkono.
Kweli kabisa,
Ukimfanyia nabii wa Mungu hivi utanyoroshwa kiboko, lakini Awori hata ukimfanyia kiboko mkono namna hii hakuna kitu utafanya. Kwa nini? Kwa uongo. Kwa uongo. Wewe si uniambie ni nabii gani ambaye amewahi fanya mkono hivi kwa Biblia?
hakuna.
Ukimfanya hivi tu peke yake kiboko. Mwalimu, manabii wote tuwapime.
Naam,
Tukiona Awori ako tofauti na manabii wa Biblia, tujue Mungu wa Biblia sio amemtuma nani?
Awori
Tunaanza mwalimu, 34 aya ya 7 kitabu cha Zaburi.
kweli. Naam, anasema yeye ndiyo mtihani wa kwanza.
Ndio. Alafu ni vizuri kwa sababu leo tuko karibu na kanisa yake.
Hapa hapa,
Kama kuna mchungaji kiti iko pale.
na nimeona wachungaji wameingia na gari
Kama wako kiti iko hapo. Kama wanaamini ni nabii wa kweli, tuko tayari kumfuata.
kumfuata.
Wakuja wamtoe kwa maandiko. Twende vitu bana.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka na wamchao.
Rudia tena.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ndio. Nani? Simama. Kumbe wale ambao wanamcha Mungu, wale ambao wanawalinda wanaitwaje?
Malaika.
Hapa wakati wa Jumapili ni malaika anakuwa hapo ama ni polisi?
Ni epi tu ndio wanakuja hapo kuchunga watu wenye wanaingia ndani.
Awori, wale ambao wanamulinda, wanampea security, ni malaika ama ni polisi?
Ni wanadamu tu, polisi AP
Lakini manabii wa Biblia Mungu aliwalinda kwa nini?
kwa malaika
Lakini Awori analindwa na nani?
na wanadamu AP
Kwa hivyo Awori na manabii wa Biblia ni vitu mbili ngapi?
tofauti.
Ni kama dunia na mbingu. Tuendelee ya pili. Mwalimu, hiyo imeingia, mimi nimetoa kwa Biblia.
Hapa ni hoja,
Hata Mungu akishuka saa hii nitakwambia Mungu, nimesema kwa sababu uliandika. Ukaandika yule ambaye anafaa kutulinda ni malaika wako, na Awori analindwa na polisi. Ndio nikaona ni nabii wa uongo. Mungu akaniambia na kweli ni hivyo.
hilo halina mjadala.
Nimuulize Yesu, wewe Yesu, inawezekana ukalindwa na polisi kama Awori?
Safi.
26:52 Mathayo.
Anasema
Sasa kama Yesu hajalindwa na polisi, anakuaje Awori analindwa na polisi? Wewe hiyo ni swali unafaa ujijibu, haihitaji nguvu, haihitaji uchukue mawe. Hiyo inahitaji ujue ya kwamba nimekuambia ukweli ingawa inauma. Soma.
ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake,
Yesu akamwambia rudisha upanga alani mwake.
maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Safi. Endelea. Twende.
Inaendelea kusema, ama wadhani ya kuwa
Inaendelea kusemaje? Ndio.
mimi siwezi kumsihi baba yangu, naye ataleta sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika.
Ndio. Ya nini? Kumbe Yesu anajua wale wanafaa kumlinda wanaitwaje?
Malaika, malaika, malaika
Rudia tena. Rudia tena. Ukiona nabii analindwa na polisi ni tofauti na nani?
na Yesu.
Kama una swali, kiti hapo.
Kuna viti hapa
Ukisema nabii ni wa Mungu, kiti iko hapo.
hapa hapa.
Yaani hapa kieleweke. Kieleweke kabisa. Awori ni nabii wa Mungu, tumfuate zote. Kiti kiko hapo. Kiti kiko hapo. Mwalimu wangu, tunaendelea kuangalia.
Nani? Safi.
Biblia inasema sisi Kama Wakristo tukiona watu wanafuata nabii wa uongo, tuwaambie nini?
Ehe. Ehe.
7:15 Mathayo.
7:15 Mathayo inasema 7:15 anasema jihadharini na manabii wa uongo.
Safi. Inasemaje? Ati nini?
Jihadharini na manabii wa uongo.
Kumbe tumeambiwa tujihadhari na nini?
Na manabii wa uongo.
Na tumemjua Awori nabii wa nini?
Wa uongo.
Kwa hivyo tufanyeje?
Tujihadhari na yeye.
Ndio tunawasaidia watu wasije wakamfuata. Iko hatari kwake Unajua mwalimu, mimi niko tayari mtu akuje aniambie Yesu si Mungu, nitamsikiliza nisikie hoja zake, alafu baadaye nimuulize maswali.
Kubwa sana. Naam. Kabisa, Safi.
Nimwambie Yesu ni Mungu kwa sababu hii. Kwa hivyo wewe ukiwa na nabii umemfuata ambaye hauko tayari kuambiwa si nabii wa Mungu, uonyeshe ni nabii wa Mungu, wewe hata hujui kenye unafuata haujielewi Sasa tuko na ushahidi wa kutosha ambaye saa hii tunautoa.
na ujielewi, kabisa.
Sasa tuulize Biblia.
Naam.
Awori anaweza kuwa nabii wa Mungu kwa sababu ya kufanya miujiza? Nisaidie 7:8 Kutoka.
Hapo sasa tiketi ya miujiza tuone inakuwaje.
Twende vitu.
7.
Kama una swali kiti iko hapo. Kama hautauliza swali unyamaze milele. Soma.
Nyamaze mpaka Yesu arudi.
Unyamaze milele.
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia.
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia,
Farao atakaponena nanyi,
Farao atakaponena nanyi
na kuwaambia, jifanyieni muujiza.
Hebu simama, mimi niko tayari hata kupelekwa kotini na nipelekwe na Biblia. Niulizwe ulisema Awori nabii wa uongo, nitamwambia jaji kweli wa uongo. Wekelea Biblia hapo. Nione hata hiyo jaji ataamua hiyo kesi namna gani. Niko tayari. Usifikiri nimekuja kusema hivi nikiwa na wasiwasi. Niko tayari kupelekwa kotini niambiwe kwa nini ulisema Awori ni nabii wa uongo. Biblia iwekwe kwa kiti.
Yaani hatubahatishi.
Yaani hiyo ni kitu ambaye iko clear kabisa, si nabii wa Mungu. Lakini kuna watu wamemfuata wamekuwa walevi. Wengine walikuwa na wake walitupa. Wengine walikuwa na waume waliacha, ati wamefuata nabii. Sasa nabii gani huyu amekuja kufanya watu wakosane? Mwalimu, endelea na andiko.
Naam. Andiko linaendelea kusema Farao atakapowaambia, atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyeni muujiza, ndipo utakapowaambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao, ili iwe nyoka.
Inasemaje? Safi. Ndio, Safi. Twende. Kumbe Musa na Haruni walifanya muujiza kwa kuweka fimbo chini ikageuka ikawa nini?
Nyoka.
Endelea.
Inaendelea kusema basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia.
Ndio. Safi.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Twende. Twende. Safi.
Ndipo Farao naye akaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri.
Ndio. Na nani? Safi.
Wakafanya vivyo kwa uganga wao,
Kumbe wachawi nao wakaweka miti chini ikawa nini?
Ikawa nyoka.
Sasa walikuwa manabii wa Mungu hao.
Hao wakija Kenya kuna watu watawafuata, mimi na imani.
Wamefanya muujiza, wakaweka mti chini ikawa nini?
Nyoka.
Na ni wachawi.
Ni wachawi.
Sasa huyu atakuwa nabii?
Hawezi.
Mwalimu, tunaendelea kumpima Awori na manabii wa Biblia.
Naam. Kabisa.
Sasa nabii mmoja anaitwa Elisha. Tunamkubali ni nabii wa Mungu.
Kabisa.
Yeye Elisha ako tofauti na Awori ama wanafanana? Wafalme wa Pili 2:23.
Wafalme wa Pili 2:23 Akakwea kutoka huko mpaka Betheli.
Inasemaje? Safi.
Naye alipokwisha, alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia mzaha.
Twende. Safi.
Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa.
Huyu ni nabii wa Mungu Elisha. Vijana wanamfanyia nini?
Mzaha.
Wanamwambia paa wewe ni mwenye nini?
Mwenye upaa.
Maliza.
Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Safi.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Ndio. Kumbe Elisha alifanyiwa mzaha, akawalaani, Akakuja kusaidiwa na nini?
Na dubu wawili kutoka mwituni.
Mungu akawaleta, si ni kweli?
Mungu aliwaleta kabisa.
Na Awori saa hii ukimfanyia mzaha, unaona ni dubu itakuja ama ni pingu?
Ni pingu utawekwa na epi.
Sasa alafu kuja nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, nabii wa Mungu aje ambaye hata anauoga. Anauoga.
Na waoga waendi mbinguni, mwalimu wangu.
Waoga hawaendi mbinguni.
Kabisa.
Wewe kama unatafuta polisi, ujue kwamba wewe ni muoga. Na waoga hawaendi mbinguni. Kama una swali, kiti iko hapo. Alafu kiti ya kwanza, yeye ni mwizi. Na ni mwizi wa nini? Mwalimu 24:7 Mathayo.
Naam. Sasa hapo tuangalie wizi wa huyu mjomba.
Hao yani sasa saa hii tunamweka Awori kwa hiyo andiko, tuone kama ni mwizi ama si mwizi. Soma andiko 7 Mathayo.
24:7 anasema,
Anasemaje?
kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali,
Ehe. Ehe. Ndio. Kumbe Yesu alitabiri akasema wakati wa mwisho kutakuwa na nini?
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Naye Awori akakuja akasema ametabiri kutakuwa matetemeko. Sasa kati ya Yesu na Awori, nani alitabiri matetemeko?
Yesu
Akaiba unabii wa nani?
wa Yesu
Sasa tutakosaje kumuita mwizi? Si atabiri ya kwake. Hiyo ni ya Yesu. Alitabiri akasema kutakuwa na matetemeko ya nini?
ya ardhi.
Ya pili, amechukua unabii wa mwingine akasema ni yeye. Unabii gani? 7:37 Mathayo. Kama una swali hapo, usije ukalalamika. Oh. Kama unaamini ni unabii wa Mungu, kalia kwenye kiti. Yaani ukiwa na imani, yani imani ya kweli inakuwa tayari kupitishwa kwa moto. Ikipita namna hiyo bila kuchomwa, unajua hiyo ni imani ya kweli. Lakini saa hii umefuata nabii akisema tu si nabii wa Mungu, unaanza kuandamana mpaka uombe msamaha ndio utulie. Sasa utakuwa unafuata nabii wa Mungu ama utakuwa unafuata nabii nani? Mwalimu wangu, tena vitu bwana.
Mathayo.
Sawa. Mwalimu wangu, nimekwambia usome andiko gani?
Haya, rejelea.
Mathayo.
Mathayo.
Tushasoma.
Hii tumeshasoma 24 hiyo 7.
Sasa tumekuja 7:37 Matendo.
7:37.
Hapa kuna unabii ambao Awori ameuchukua na si unabii wake, anawadanganya washiriki wake, mimi ndio nilitabiriwa, mimi ndio nilitabiriwa. Soma usikie.
Anasema hivi.
Ndio.
7:37 anasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Kwa hivyo kuna nabii aliyetabiriwa mfano wa nani?
Wa Musa.
Msikieni ye.
Yeye.
Awori akakuja akaambia wafuasi wake, mimi ndiyo nabii mfano wa Musa. Tuulize Biblia. Biblia anaongea ukweli huyu jamaa ama anatudanganya?
Naam.
Nabii mfano wa Musa ni nani? Yesu tuambie 5:46 Yohana.
5:46 Yohana Injili.
Inasemaje?
Andiko nzuri tu inasema hivi.
Yaani saa hii kuna watu ambao wamemfuata, yaani hata wamekuwa warevi, hawawezi kusikiliza nabii, nabii. Hata saa hii wanachukua maji wanaosha barabara na omo. Soma.
Inasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa,
Inasemaje? Kama mungelimwamini Musa,
mngeniamini na mimi,
mungeniamini na mimi,
kwa sababu yeye
kwa sababu yeye Musa
aliandika habari zangu.
Kumbe Yesu anasema Musa aliandika habari za nani?
Za Yesu.
Na Awori anasema ni yeye, Sasa alafu niambie ni kweli?
Ni yeye. Uongo kweli kweli.
Alafu niambie niseme ni nabii wa Mungu anafanya miujiza, siwezi. Nasema hadharani, wewe ukisikia vibaya wewe usikie. Mimi nikimaliza nachukua vitabu naenda.
Nishasema.
Na ukweli nabaki tu hapo, huwezi kufuta.
Unajua hapa inakuwa ushuhuda ya kwamba ulisema, badala usikie ukakasirika, kajipanga.
Ulisema ukakasirika.
Sasa tuulize Biblia, wakati wale ambao walikuwa zamani unabii huo walijua umetabiri, umetimia, ulitimia kwa nani? 1:45 Yohana anasemaje?
Anasema ni 1:45 Yohana Injili.
Kama una swali, kiti kiko hapo.
Anasema hivi, Filipo akamwona Danieli
Filipo akamuona Nathanieli akamwambiaje?
akamwambia, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu, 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 Yesu,
Nani? Nani? Ati Auri. Auri. Kumbe yule aliyekuwa ameandikwa na Musa ni nani?
Yesu.
Alafu na yeye Auri akuja aseme ni mimi sasa. Alafu tuseme ndio. Tuseme ndio. Hiyo lazima tuseme hata kama inauma. Na ukitaka kuhubiria mtu, enda mahali ako umhubirie. Hata Muislamu tulienda kwa msikiti, akaenda polisi, baadaye akachukua mkono juu akasema tumesikia. Kwa hivyo hata saa hii hatuna haja tena kwenda kwa Muislamu kumwambia Muhammad si mtume wa kweli. Sisi tuliwaambia Nakuru na tukamaliza. Sasa hiyo ni ya kwao, waendelee kumfuata ama wamuache. Sababu sisi tayari tulishawaambia Muhammad mtume wa uongo. Tena tuliwaambia nje ya msikiti, hatukwenda msituni. Tulienda nje ya nini? Ya msikiti. Tukawaambia Muhammad mtume wa uongo, Uislamu dini ya uongo, na Ukristo ndio dini ya kweli, na Yesu ndio njia ya kweli. Wamwamini Yesu wapate uzima. Sasa wakina Awori nao waachane na Waori wakuja kwa Yesu. Kwa sababu wakiendelea, unaweza ona kama ni mchezo ama uone kana kwamba nimekuja ndio niwavamie. Nimekuja kuwasaidia, sikudanganyi na kuambia ukweli, kwa sababu Yesu alisema jihadharini na manabii wa uongo, na tayari amekuja. Sasa hiyo anasema wewe sijui amefufua mtu sijui huko Lodwar, wewe sijui amefufua mtu sijui Pokoti. Sasa wale ambao wamefufuliwa ndani ya Biblia, uliona nani akienda akizunguka akisema amefufua?
Hata Yesu mwenyewe hakuna mtu alitembea naye aliyekuwa amemfanyia muujiza, hakuna.
Yesu alikuwa anafanya muujiza, anaambia wewe enda ukajionyeshe huko. Si ati Yesu. Sasa huyu Yesu hakuwahi enda kana kwamba miujiza ndiyo mahubiri yake. Hapana. Yesu alikuwa anafanya muujiza, anakuambia enda ukajionyeshe. Lakini saa hii akina Auri, akina Ng'ang'a, akina Kanyari na wengine wanajiita Helicopter Church, wakifanya miujiza wanashinda wakizunguka, ndio huyu, ndio huyu. Na ukiangalia hata humjui. Wale unajua ukimpelekea anasema hawana amani, hawana imani. Si akuja hapo, kwani viwete ngapi viko Nakuru? Na mikutano. Kwanza mkutano ule ulifanyika Nakuru hapa ulikuwa wa uongo mtupu tu. Wajinga ndio walidanganya. Mwalimu, tunaendelea sasa.
Naam. Safi.
Kwanza tushapata ya kwamba manabii wa Mungu wale ambaye wanawalinda ni malaika. Na saa hii tumepata utabiri. Mwalimu wangu, utabiri mwingine ambaye amechukua, amedanganya watu, ni yeye ametabiriwa, ni Malaki 4:5.
Naam. Hapo sasa tuangalie, nasema hivi, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana.
Inasemaje? Kumbe kuna nabii ambaye anaitwa Eliya anayetabiriwa atakayekuja kabla ya siku ya nani?
Ya Bwana.
Auri akakuja akasema mimi ndio Eliya, mimi ndio nilitabiriwa. Nimuulize Yesu, huyu jamaa anatudanganya ama anatuambia kweli? 17:9 Mathayo.
Anasema, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari za maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Ndio. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
kwa nini akina Malaki Wanasema Elia atakuja kwanza?
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeza yote.
Ndio. Maliza. Ndio.
Ila nawaambia ya kwamba
Aje. Aje nani?
Eliya amekwisha kuja, wasimtambue.
Ndio. Kumbe wakati Yesu alipokuwa duniani, Elia alikuwa amefanyaje?
Alikuwa ameshakuja.
Alafu mtu mwingine akuja kwambia yeye ni nani?
Yeye ni Eliya.
Sasa kati ya Yesu na yeye nani mkweli? Yesu anatuambia Elia alikuwa ashakuja. Alafu mtu akuja kwambia mimi ni Elia. Sasa Yesu na yeye nani mkweli? Tumuulize Yesu.
Safi.
Huyo Elia ambaye alikuwa amekuja anaitwa Awori ana anaitwa nani? 11, 12 Yohana.
Anasema Mathayo 11 12 11.
Mathayo 12. 11, 12.
Inasema hivi 11 12 inasema, anasema
Inasemaje? Hadi 13. Anasemaje?
tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa.
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka.
Safi. Twende.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa
Ndio. Walitabiri mpaka wakati wa nani?
Yohana.
Twende.
Na ikiwa mnataka kukubali yeye ndiye Eliya atakayekuja,
Ndio. Kumbe Yohana ndiye Elia atakayefanyaje?
atakayekuja.
Alafu mtu mwingine akuja kwambie ni Yauli. Unaonaje wewe?
Mwongo kweli kweli.
Hata ukisema tusiseme, unaona tutakuwa tunafanya vizuri. Kweli kabisa mtu anadanganya maongo kama hii. Ati mimi ni Elia na Elia ni Yohana. Alafu tunyamaze. Alafu kitu kingine nakuuliza ndugu yangu, unayenisikiliza, unayetaka kuelewa, unajua kuna watu sampuli mbili. Kuna watu ambao wanasikilizaga ndio waelewe na kuna wengine wanasikilizaga ndio wabishe. Sampuli ngapi? Mbili. Sasa wewe ambaye unataka kuelewa ndio naongea na wewe. Mungu ana kitu moja. Hebu nisaidie Mwanzo 1:5. Kama una swali kiti hapo. Kama una swali kiti iko hapo. Sikiliza maajabu ya Musa hapo. Twende.
Mwanzo 1:5 inasema hivi,
Mwanzo 1:5. Inasemaje?
Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana.
na giza, anasema hivi,
Na giza akaita usiku.
ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku gani?
Moja.
Mungu ameanza na jioni, ikawa asubuhi siku ngapi?
Jioni moja.
Sasa tuulize Mungu. Inawezekana ukisema jioni, ukisema asubuhi, siku yako inaanza jioni. Nisaidie Walawi 23:32. Wewe hapa utaona maajabu ya Musa. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Twende.
23:32 inasema itakuwa kwenu siku ya Sabato ya kustarehe kabisa,
Inasemaje? Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Safi. Ehe. Tangu ehe. Ndio. Kumbe Biblia inasema siku ya kenda ya mwezi inaanza jioni, inamalizika lini?
Jioni
Ukisoma Biblia ya Gikuyu yugaga riũa rĩa thũa. Riũa rĩa thũa. Yaani riũa rĩa thũa ni vile hii jua unaona inaenda ikiinama hilo, siku ya Mungu imekwisha, tumeingia ingine. Alafu akuja atume nabii, akuja afungue mwaka saa 6 ya usiku. Mungu anaanza jioni, alafu atume nabii ambaye saa 6 ya usiku ndio siku yake inaanza. Sasa wewe siuone hao ni wawili tofauti.
Kabisa,
Kuna mwingine siku yake inaanza saa 6 na yule aliumba dunia siku yake inaanza lini?
Jioni.
Unaona? Haihitaji nguvu. Hiyo inahitaji tu ukubali maandiko, umpime nabii kimaandiko. Ukiona ya kwamba ameenda kinyume na maandiko, mkatae. 7:4 Timotheo wa kwanza. 4:7 Timotheo wa kwanza. Biblia inasema mkatae. Usimkubali.
Inasema hivi Timotheo wa kwanza
Ehe.
4:7.
Anasema Timotheo wa kwanza 4:7,
4:7, Mungu anakupa ruhusa, kataa. Sio kukubali tu kila nabii akikuja anasema ni nabii wa Mungu, wewe unakubali. Soma andiko.
bali hadithi za kizee zisizokuwa na dini, zisizokuwa za dini, uzikatae, uzikatae.
Sisi ndio. Kumbe umeambiwa ufanyeje? Mtu akikuja aseme yeye ni nabii, alete mafundisho ambayo si ya Biblia, ufanye nini?
Kataa.
Kataa. Biblia imekubali. Mungu anasema siku yake inaanza jioni. Ukiona mwingine amekuja saa 6, kataa. Na hiyo ilikuwa imetabiriwa ndani ya Biblia. Hayo ni mambo ambayo baadhi yake tumeweza kuangalia na tukamgundua huyo nabii ni wa uongo. Sasa tuingie. Anasema repentance and holiness. Hapo ndio kwenye kisungumkuti. Hapo ndio iko maneno.
Patashika safi.
Suruali kukatika. Sasa hapa kunaitwa, yani mtu anakuambia repent and holiness. Repent and holiness.
Kutubu na utakatifu, utakatifu na kutubu.
Sasa kutubu ni mwenye dhambi ambaye anajua dhambi, anatubu. Utakatifu ni nini mwalimu?
Naam.
12:14 Waibrania.
12:14 Waebrania.
Ukibisha kiti iko hapo. Unaweza kuwa wewe unaambiwa wewe uko holiness, ati wewe ni mtakatifu, lakini Biblia inajua wewe si mtakatifu. Sikiliza, twende.
12:14.
Inasemaje?
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na watu wote na huo utakatifu
na huo utakatifu
ambao hapana mtu atakayemuona Bwana nao.
asipokuwa. Kumbe hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu.
Utakatifu.
Tumuulize Mungu, watakatifu ni kuvaa nguo ndefu ama ni kwenda barabara wakiwa wamenyamaza ama ni kuvaa suti ama wanajulikana namna gani? Mwalimu wangu, nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Naam.
Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 14:12 inasemaje?
Anasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya nini?
ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu,
Twende. Kumbe watakatifu wanashika amri za nani?
za Mungu
Na awali anasema watu ni nani?
ni watakatifu
Na watakatifu wanashika amri za nani?
za Mungu,
Kwa hivyo tukipata hawashiki amri za Mungu, tujue ya kwamba si nani.
sio watakatifu.
Twende kwa hizo amri sasa. Kutoka 20 anzia 3.
Aya, amri ya kwanza inasema
Hapo ndio sasa utajulikana kama wewe ni mtakatifu ama wewe si mtakatifu. Twende mtu.
usiwe na Mungu mwingine ila mimi,
Kama ukiwa na Mungu mwingine, wewe si mtakatifu, umevunja amri ya Mungu ya kwanza. Ya pili,
usijifanyie sanamu ya kuchonga,
usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ukifanya sanamu ya kuchonga, wewe si mtakatifu. Enda ya tatu,
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
ukitaja bure jina la Mungu, wewe si mtakatifu. Kwa nini? Unavunja amri ya Mungu ya tatu. Ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato.
ukikataa kukumbuka siku ya Sabato, wewe si mtakatifu, umevunja amri ya Mungu ya ngapi?
Ya nne,
Na sasa hapa ndiyo iko kibarua. Amri hii umewahi sikia huyu mtu wa Repentance and Holiness akifundisha?
hajawahi.
Yeye saa hii ibada yake inafanywa siku ya Jumapili.
Siku ya kwanza ya juma, ya juma.
Siku ya kwanza ya nini? Tusiseme, wacha Biblia iseme siku ya Sabato ambayo watu wanafaa wakumbuke, ambaye ni amri ya Mungu ya nne, ni Monday, au ni Tuesday ama ni Wednesday? Mwalimu, Mwanzo 2:1, tuanze safari hapo.
Naam.
Hiyo ni Biblia. Mimi nafundisha Biblia tu. Kama wewe haufundishaji Biblia, wewe ni kuambia watu repent, mimi nafundisha Biblia. Ndio nikikupata na dhambi nakwambia repent. Sababu hiyo ni dhambi. Ukivunja amri ya Mungu, dhambi. Amri ya nne kama unavuja, una dhambi. Wewe si mtakatifu. Isome.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndiyo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
Na siku ya saba safi, Mungu akastarehe siku ya saba.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Twende.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba.
akaitakasa.
Kumbe amri ya nne inaongelea siku ya saba iliyobarikiwa na iliyotakaswa. Tumuulize Mungu, katika hiyo amri ya nne uliipea jina gani hiyo siku ya saba? Kutoka 20 aya 8. Hiyo ni amri ya nne, kama vile kuna amri ya tano, kama vile kuna amri ya sita, kama vile kuna amri ya saba, kama vile kuna amri ya nane, kama vile kuna amri ya tisa, kama vile kuna amri ya 10. Sasa nisomee amri ya nne. Soma.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe siku ya Sabato ni siku ya siku ya tano si Sabato, siku ya nne sio Sabato, siku ya pili sio Sabato, hata siku ya kwanza sio Sabato.
Ya saba siyo Sabato.
Amri ya Mungu, Sabato ni siku ya saba. Tuulize Mungu sasa, hiyo siku ya saba ni gani? Mwalimu, nisaidie Luka 23:52.
Naam, anasema hivi,
Ndio, mimi nasoma tu Biblia. Ukitaka kufuata ufuate, ukikataa hukumu bado iko. Twende.
inasema mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
Inasemaje? Wanani? Twende habari. Ehe. Safi.
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ehe.
Na siku ile
Siku hiyo Yesu alisulubiwa,
ilikuwa siku ya maandalio,
ambaye kwa jina lingine inaitwa Good Friday.
na Sabato ikaanza kuingia
Kumbe Sabato ni siku ambayo iko mbele ya lini, ambaye ni lini?
ya Friday, Saturday.
Imekauka hivyo, upende usipende. Saturday ni amri ya Mungu ya nne, ifai kufanywa kazi, ibada. Lakini manabii wa leo wanafanya ibada yao Sunday, wakati manabii wa Mungu wanafanya ibada yao Sabato, ambaye ni Jumamosi. Matendo ya Mitume 13:44. Kama una swali, kiti kiko hapo. Hapa imeingia sasa, imekusanya Jumapili wote. Hata hii iko hapa hii. Sasa hapa iongelei hapa peke yake.
Iongelee repentance and holiness peke yake.
Hii imebeba sasa kama mchungaji wa hapa hapa na yeye kiti iko hapo.
The Christ Fountain.
Soma.
Inasema hivi hata Sabato ya pili watu wengi karibu ni wote
Inasemaje? Ndio. Watu wengi karibu mji wote
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Kumbe watu wa Biblia, kanisa la Biblia walikuwa wanakusanyika siku gani?
Jumamosi Sabato.
Hiyo ni Biblia. Upende usipende, uumwe usiumwe, hiyo ni Biblia. Labda uandike yako iseme Sunday ni Sabato, lakini hii Sabato ni Jumamosi na ni amri ya Mungu ya nne. Lakini watu walizaliwa wakapata Sunday, wanaenda kanisani. Ni kama mtoto amezaliwa akaambiwa kuku inatega kikombe, alafu kuje mwambie hapana, inatega kijiko, inatega mayai, na aliambiwa inatega kikombe. Unaona mtakuwaje? Takuwa vita. Kama saa hii amri hizi za Mungu 10, ukisema uhubiri, amri ambayo italeta shida ni ya nne tu. Na ni nani alibadilisha? Ni nani alibadilisha? Nakupa mpaka mwenye kubadilisha, na Mungu alimjua na alikuwa amemsema. Nani?
Nipe Danieli 1, Danieli 7 anzia 1.
Danieli 7:1 pumzi ya Mungu inasema hivi.
Hey!
Anasema
Lakini haya akina manabii wa repentance yani holiness hiyo hawajuagi. Wao repent, repent. Utarepent nini kama hujui dhambi? Dhambi ni kuvunja amri ya Mungu bana. Na hii ya kuvunja ya nne bado ni dhambi. Siwaambie watu warepent hiyo. Soma.
inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli
Ndio. Danieli alifanyaje?
aliona ndoto, maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Aliona ndoto safi.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Hii ni ndoto, si Dasha ameota, si mchungaji wa hii kanisa ameota, ni Danieli. Na Danieli ni nabii wa Mungu. Akaota ndoto, akaandika. Aliota aje tuambie?
Danieli akanena akasema,
Danieli akanena akisemaje?
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Niliota usiku.
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma
Yaani akaona pepo zote za mbinguni zikivuma.
kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Sasa hizo pepo zilikuwa zinavuma juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Hiyo ni ndoto ya Danieli. Na ndoto ya Danieli ni nabii, inatusaidia, ndio imeandikwa. Lakini manabii wa leo hawasomi hiyo ndoto. Sasa sikia vile itatusaidia. Sikia. Na sitatoka nje ya Biblia. Natumia hiyo Biblia. Usikie hiyo ndoto ya Danieli vile itatusaidia. Itatuambia Sunday ilitoka wapi na masaa haya ambayo tunatumia ilitoka wapi. Itatuambia aliota akaona wanyama, wa kwanza kama simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui, wa nne akasema ni mnyama mbaya. Tuulize Danieli, Danieli, vile uliota Mungu alikupa tafsiri ya ndoto? Teremka 17.
Anasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne
Anasemaje? Wanyama hao Danieli umewaona wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani
Kumbe ndoto ya Danieli si wanyama, ni wafalme wanne watakayetawala dunia. Yaani hiyo imeingia kitu inaitwa historia. Historia. Hii historia inaingia kwa ndoto ya Danieli. Danieli ameonyeshwa ili Yesu arudi ni wafalme wanne watatawala. Tuanze wa kwanza. Wa kwanza mwenye ametawala anaitwa Nebukadneza katika utawala wa Wakalidayo, Babeli. Babeli ilipoanguka, ukainuka utawala mwingine wa pili unaofananishwa na dubu, unaoitwa Wamedi na Waajemi.
na Wajemi.
Wamedi na Waajemi wakati walipoanguka, ukainuka utawala mwingine unaitwa utawala wa Wayunani ama Wagiriki. Baadaye Wagiriki wakati walipoanguka, ukainuka utawala mwingine unaitwa Roman Empire. Sasa huo ni utawala wa nne ambaye ndio tuko. Yesu alizaliwa, wanafunzi wa Yesu walikuwa ndani, na ndio saa hii unaendelea. Sasa Danieli, wakati ulipoona mnyama huyo wa nne ambaye ni